Kwenda hatua nyingine. Hilo ni fundisho, lakini kuna watu hawaelewi hilo. Walishafeli. Mungu anatufundisha masomo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wanapokea, wananena kwa lugha, wanapokea nguvu mpya, lakini kuna watu wamefeli, hawawezi kuomba. Kuna watu tumefundishwa maombi ya vita, tupigane vita katika ulimwengu wa roho. Namna ya kupigana, hatupigani kama wanadamu wanavyopigana, tunapigana kwa namna nyingine. Tunafundishwa, Roho anatufundisha na watu wanafeli. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Anasema nitakufundisha. Mruhusu Roho wa Mungu akufundishe. Yeye ni zaidi ya mimi ninavyozungumza, ni zaidi ya mimi ninavyoweza kukufundisha. Anakufundisha kwa upole, anakufundisha zaidi ya vile uelewa wako upo. Anasema atakuongoza na jicho lake litakutazama. Uko tayari kusikia kile Bwana anazungumza? Tumefeli mara nyingi kuelekea tunakotakiwa kuelekea kwa sababu tumekataa kufundisha. Maana kufundishwa inabidi uondoe ulichokuwa nacho, alafu uchukue ambacho haukuwa nacho. Umeelewa? Unatakiwa uondoe kile ulicho nacho. Kuna watu ni wajuaji, kila kitu anajua, kitu anakijua. Unataka kumwelekeza kitu anaambia, hiyo naijua hiyo. Samahani, unajua biashara ya vocha? Nani? Biashara ya vocha naijua sana, naijua sana. Kumbe huyo ana maarifa nyingine. Anataka kumuelekeza, kumwambukiza huyu, lakini kwa sababu akishasema hivi unafunga mlango. Kuna ule ujuaji. Sasa ule ujuaji wa maisha yale tumeuleta mpaka kwa wapi? Kwa Mungu. Somo alikuwa anafundisha Pastor Vicky, analielewa vizuri lile. Somo lile la ufahamu nalifahamu vizuri. Somo la kukombolewa kwa damu ya Yesu, somo la vita. Yaani anakupa na maandiko. Lakini kumbe anaishi kwenye nini? Kwenye andiko. Amechukua tu andiko, halina kazi ndani yake, halileti maana yoyote. Ni sawa na mstari wa nini? Ni sawa na mstari wa moyo. Unaweza ukawa na maandiko mengi, lakini usilibadilishe kuwa neno lenye nguvu, neno lenye uhai, hautaona badiliko. Utakuwa umebaki na maandiko umekariri tu, lakini hayataleta badiliko lolote. Jioni, mchana wa leo, Roho Mtakatifu anasema anataka kukufundisha. Anataka kukufundisha kwa ajili ya nini? Anataka kukufundisha kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi. Anataka kukufundisha kwa ajili ya nini? Ya kumpenda jirani yako. Anataka kukufundisha kwa ajili ya nini? Anataka kukufundisha. Alafu akikufundisha, anasema hakuachi hapo hapo. Akikufundisha atakuondoa. Unakokwenda atakwenda na wewe. Jicho lake litakutazama. Maanisha nini? Usalama wa maisha yako utakuwa mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo nimewafundisha wamebadilika. Kuna watu leo mimi ninaishi ndani yenu. Kwa nini? Kwa lile fundisho nililokufundisha. Mtu mmoja anasema ni kutoa sadaka. Sadaka hiyo itaitwa nini? Sadaka ya ulinzi. Hiyo sadaka itaitwa sadaka. Utajenga madhabahu. Hiyo madhabahu ya sadaka hiyo itapigana na sadaka zote zinazopigana na umaskini wa familia ya kwenu. Uko kwenye biashara, lakini anakuongoza na unasikia voice ya Roho Mtakatifu akikufundisha, lakini unapambana kuelekea kesho yako na hatima yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amina. Hata kufundisha kama unavyoniona, atakufundisha kwa namna ya kiroho. Lakini watu tunataka kufundishwa kwa namna tunavyoweza. Tukifundishwa hapa tunaweka hapa kwenye madaftari, tunayafunika, maisha mengine yanaendelea. Roho Mtakatifu anasema atakufundisha na namna ya kufanya biashara. Roho Mtakatifu atakupa principle, kanuni za kufanya biashara. Sio biashara bora biashara. Kuna kanuni za kiroho ambazo Roho Mtakatifu atakufundisha ambazo watu wengine hawana. Lakini wewe Mungu atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Usilingane na wale wanaofanya biashara kule. Unataka uwe tofauti na viongozi wengine. Kuna mahali unataka kwenda. Roho Mtakatifu ni mwalimu aliyejitosheleza. Ufahamu wa Roho Mtakatifu ukiingia ndani yako, ukimfahamu Roho Mtakatifu kwamba ni mwalimu, atakufundisha kwa mapana. Yale usiyoyajua atakufundisha. Amina. Atakufundisha watoto wako. Sasa nyakati zile tofauti na nyakati hizi. Watakupiga watoto. Watakupiga. Watoto wana mambo makubwa. Watoto wana mambo ya ajabu. Mtoto mmoja nani? Mtoto wa Stella anamwambia mama yake, wewe mama, nitakuja huko kanisani, nitampiga Pastor Viki na bunduki. Nitampiga na bastola. Kwa nini nitampiga na bastola? Alinichapa. Yaani kwa sababu nilimchapa Devi, amemwambia mama yake akija huko atanipiga na bastola. Mtoto huyu ana miaka 4. Hataki kuchapwa. Hataki kuonywa. Sasa kama hatutaomba hekima ya Mungu itupe namna ya kuwalea watoto wetu, tunategemea tunafanyaje? Na yule mtoto ukimfokea analia mpaka na garagara. Yaani ukitaka kukosana na Devi mfokee. Analia mpaka basi. Sasa siku hiyo sio alifanya kosa gani? Mimi hata sikumbuki. Lakini akamwambia mama yake nitamchapa, nitakuja na bastola. Sasa siku mkijaona bastola hapa. Watoto hawataki kuchapwa. Wenzetu wa Marekani wamefanikiwa, lakini ni ujinga. Biblia imeruhusu. Maisha unayoishi ni sawa sawa. Maisha unayoishi yanampendeza Mungu. Njia unazotembea zinaongozwa na Bwana, au unatembea gizani? Fundishika kwanza wewe. Badiliko la kiungu liingie kwako. Utajua hata akili yako itakusemesha kwamba unajua unachokifanya sicho. Unajua unachokifanya sicho. Kuna watu unajua, mimi huwaga nashindwa kuelewa. Kuna watu wana matatizo eti. Anafanya madude ya ajabu, alafu ni kama hajielewi, kama amekosea. Ni kama hajui. Hivi kweli huwa hamjui? Amua kufundishika kwanza. Mimi nazungumza na mtu anayetaka kufundishwa na Roho Mtakatifu. Anayetaka kusemeshwa na Roho, yani hata ukiwa silini, huko silini, usikie sauti ya kufundishwa ndani kwamba hebu mtumikie Mungu. Huko huko ndani. Umezurura sana, inatosha. Hebu rudi. Usikie huko ndani. Usikie huko ndani alafu useme nimekubali. Ni nani amefanya hiyo kazi? Ni Mungu Roho Mtakatifu amekufundisha. Amekukuta wapi? Kwenye njia utakayoiendea. Ukitaka kufundishwa na wanadamu, utakufundisha mambo mengi. Lakini ukitaka kufundishwa na Roho Mtakatifu, atakufundisha. Atakupa ufahamu wa kumcha Mungu. Leo ni kama tunapambana sana. Mtoto yule amekuwa na neema, amesoma, amekuwa na akili, ameenda huko mbele. Binti ni mrembo kweli kweli. Kumbe sura ni ya mama yake. Leo mama yake amekaa kama tumbili. Kwa sababu ya nini? Aliungua kwa sababu ya kumpigania mwanawe. Siku ya siku anamchukia mama yake, anambeza, hamuonyeshi kama mama yake. Yaani vurugu nyingi. Siku moja mama yake akamwambia, mwanangu, naomba nikupe siri. Naona ni kama hunithamini kwamba mimi ni mama yako. Unaona kwamba mimi ni bora wa mama wa watu wengine kuliko mimi. Unaniona jinsi nilivyo. Niangalie vizuri. Umekuwa na kazi nzuri, umekuwa na mume mzuri, una watoto saizi wazuri, si ndio? Watoto hao ni kwa ajili yangu. Maisha ulio nayo, amemuita mbele ya mume wake. Maisha mlio nayo haya ni mimi wewe kijana mpaka umefika hapa. Umeniona nilivyoungua. Siku umezaliwa una mwezi mmoja, nyumba yangu iliungua. Sababu tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya nyasi, furu suti juu mpaka chini, iliungua. Sasa wakati watu wanakuja kunisaidia, nikasema kilicho cha thamani kwenye ile nyumba ni mwanangu yuko ndani. Wakasema muache mama, huwezi kuingia. Nikasema naenda kuchukua, maana ndio wa thamani. Acha vitu vyote viungue, viharibike, wewe ulikuwa wa thamani.
Niliingia kukuchukua nikatoka na wewe. Wakati natoka ndio niliungua, nilikutana na mfuko eneo la mlangoni, nilikuwa nimekaga mfuko, ule mfuko ukanasa usoni. Ndio maana unaniona nimeungua hivi. Ni wakati nakupigania maisha yako mwanangu. Yule binti ndiye anashtuka, yule binti ndiye anaanza kulia, yule binti ndiye. Lakini ungelikuwa wewe ungesema mapema, ana miezi ana darasa la kwanza tu wewe. Hebu niangalie vizuri, unaiona hii sura ilivyo ngumu? Unajua niliungua kwa sababu gani? Unajua hii sura ni kwa sababu ya kwako nilikuwa nakuokoa. Jinga mkubwa wewe, takulaani mimi wewe. Ungesema mapema. Lakini kama mama haka mimi nashangaa hata mimi mwenyewe huo moyo sina. Mpaka mtoto amesoma, mpaka amekuwa na wajukuu sijui watoto wawili. Huyu mama ndiye kuna kitu alikuwa anakifuatilia kwa mtoto. Alibeba mengi, alivumilia mengi. Tuna mengi, lakini yote huwa tunayaachilia. Tunaendelea kusonga mbele. Tunafundishwa na mengi, tunaendelea mbele. Mtoto yule ndio akabadilika, mama alisamehe. Akasema unaziona hizi picha? Hizi ndio ilikuwa sura yangu. Zote ziliungua picha zangu kwenye ile nyumba. Lakini sura yangu, sijui picha ilikuwaga wapi. Anamuonyesha, unaniona? Wewe ulivyo ndivyo nilivyokuwa mimi. Sisi ni sura ya Mungu. Hata kama leo unapita kwenye jaribu kubwa baya, lina sura mbaya, lakini bado Mungu alitukomboa msalabani. Hata kama unaona kuna nyakati ngumu uzielewe, fundishika kwamba damu ya Yesu ilitukomboa msalabani. Ametununua. Hata kama kuna vitu hatuelewi, tunaona tunakwama, kuna mambo yatuzongayo kwa wepesi, ipo nguvu ya Mungu. Fundishwa leo, uwe na upate fundisho kwamba wewe ni wa thamani. Ipo kitu kingine. Yesu alikuja kukuokoa kwa sababu alijua wewe ni wa thamani. Ndio maana akaenda msalabani. Hakuona nyani na ngedere ni vya thamani. Hakuona kitu kingine kilicho cha thamani cha kukifia msalabani. Aliona wewe na kukufia msalabani. Mkubali leo Yesu aingie ndani ya moyo wako, afinyange kiburi chako, afinyange jeuri yako, afinyange maneno yako, akutengeneze leo. Ulikokuwa unaelekea ugeuke. Angalia kazi ya Yesu msalabani. Alisema Eloi Eloi lama sabakitani, imekwisha. Wakati anakupambania wewe kutoka mahali kifungoni umekamatwa, kutoka mahali kwenye madhabahu umeshikiliwa. Hakuogopa moto, hakuogopa aibu, hakuogopa fedhea. Alikwenda mbele kwa mbele, akakukomboa katikati ya mikono ya adui na kukutoa. Hivyo ulivyo ni chata ya Kristo wewe. Hivyo ulivyo wewe ni chata ya Kristo wewe. Hivyo ulivyo wewe ni chata ya Kristo. Mtumikie Mungu. Simama na Mungu wewe. Acha kiburi na jeuri. Pumzi yako iko mikononi mwa Mungu. Siku ikizima itazima mazima. Hautakuwa na mahali pa kusemea. Leo tunafundishana haya. Jehova anatembea anatuongoza. Jehova anatembea anatusemesha. Inawezekana kuwa mtu mwingine. Amina. Fundisho langu la Jumapili, inawezekana kuwa mtu. Ukiamua kufundishwa na ukafundishika, hautabaki pale pale. Kwa nini kung'ang'ania vitu vinyonge namna hii? Wakati kuna mtu ameenda kutupigania huko, amepigana malango ya kuzimu kwa ajili yako, alafu bado huelewi. Huelewi thamani ya Yesu Kristo msalabani. Huelewi. Ndio maana unaishi hayo maisha. Ndio maana unaishi kwa kiburi. Ndio maana unaishi unajiona wewe mwamba duniani. Huelewi thamani ya Kristo kwenda msalabani. Huelewi thamani ya Yesu kuiacha enzi na mamlaka. Huelewi kwamba aliacha kwa ajili ya nani? Unafikiri aliacha kwa ajili yetu? Hakuacha kwa ajili yetu, aliacha kwa ajili yako. Aliacha kwa ajili yako, hakuacha kwa ajili yetu. Kila mmoja ni kivyake. Aliacha kwa ajili yako. Mtoto wa pekee alikuwa ni mmoja. Mwanamke akajitosa kwenda kule ndani kwa ajili ya yeye peke yake. Kristo alikuja kwa ajili yako, hakuja kwa ajili yangu. Alikuja kwa ajili yako, hakuja kwa ajili ya yule. Kila mmoja anavyoona thamani ndivyo atakavyoishi maisha ya heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunashauriana madudu madudu kwa sababu hakuja kwa ajili ya wenu wote, alikuja kwa ajili. Kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu peke yake. Siku inakuja atakapobadilika kuwa mwana kondoo. Atakapobadilika, leo tunamuita mwana kondoo. Atakapobadilika, atakapokuja Maslahi yangu au nilikufundisha kweli? Nitasema niliwafundisha kweli. Hili ni kanisa ulilonipatia niwalee, na mimi ni hawa watu Bwana, niliwaambia kweli, na mimi nitawaambia niliwaambia kweli. Nitasema yote. Niliwaambia kutumikie, niliwaambia wakutolee, niliwaambia wapigane wao waombe, niliambia wafunge, niliwaambia kila nilichoweza kuambia. Nitawaambia mbele ya mshauri wa ajabu siku hiyo akiwa ni mhukumu, nitalizungumza juu ya kanisa kwamba hakuna nilichokificha. Mwenye kiburi na abaki kuwa na kiburi, mwenye maneno magumu na abaki kuwa na maneno magumu, lakini mimi nitanawa, na hivi ninanawa. Ruhusu ufundishwe, mshauri aingie ndani yako. Badilika maisha yako, hautakwenda na huyo unayetegemea kwenda. Kama vile ambavyo kufa hatufi pamoja, kila mtu anakufa kwa nafasi yake, ndivyo ambavyo mbele ya kiti cha hukumu utasimama peke yako. Leo unatakiwa kumtumikia Mungu peke yako. Ibrahimu alitumika na Mungu peke yake, alimwacha Sara, akasema kuna majukumu mengine mimi kama Ibrahimu natakiwa kutumika mimi. Tumika wewe, simama kwa nafasi yako. Yesu ni kwa ajili ya thamani ya maisha yako, si kwa ajili ya maisha yenu, ni kwa ajili ya maisha yako. Hizi ndoa tunadanganyana tu, ni za hapa. Tutaachana. Victoria ndio yule pale amesimama. Mzee Simbeye atanikataa, maana anajua madhaifu yangu. Atapita bila hata kuniangalia. Ataenda kutafuta kituko kingine mbele kwamba nikafiage mbele. Nikafiage mbele. Hata mimi nitamkataa. Yaani nitafumba macho nikifika karibu na yeye mbele kwa mbele. Haya ni ya hapa. Kesho kuna nafasi nyingine. Kama ni ndoa, enjoy hapa. Samehaneni hapa. Tengenezeni hapa. Fundishaneni hapa. Mbinguni kule ni kusifu na kuabudu. Inawezekana mimi nikawa hapa, Mzee Simbeye akawa Mbeya. Hatutaonana kwa sababu itakuwa ni thamani ya thamani yangu niliyoifanya ndio itaniweka karibu na Kristo. Umelielewa hilo? Thamani ninayoifanya, kazi ninayoifanya mimi ndio itakayoniweka karibu na nani? Mnyakyusa mmoja akasema, gwenga bagira one ngapyagila kibusu kumwanya. Sikosi mbinguni, nitafagiaga choo mbinguni. Hakunaga choo kule, watu wa Mungu. Nani amekwambia kuna kula kule? Kule hatunaga kula kule. Kupiagia kibusu hakuna. Kule hakuna. Tutaimba tu na kusifu. Sasa kama mimi nitakuwa Dar es Salaam, Mzee Simbeye atakuwa karibu Mbeya kule, atajua kwamba kuna dhiki huko. Na enjoy itakayokuwa ina enjoy kule, ataelewa. Atakumbuka. Nakwambia hatutakukumbuka. Kwamba tulikuwa kwa na mtoto duniani, hatutakukumbuka. Kila mmoja na liloba la kwake. Atakayekaa karibu na Yesu ndio huyo. Matendo yake yatamkaribisha pale. Mwingine atamuona Petro na mataji makubwa, anasema ndio Yesu. Anamwambia sio mimi, mimi ni Petro kwa sababu ni nani, mimi ni nani? Ha, kumbe nilikuwa nafikiri ni wewe Yesu. Kuna wengine vitaji vitakuwa kama jicho la utiti. Kama kulikuwa na jicho la utiti, ndivyo kazi za watu zitakuwa. Itakuwa ni aibu. Yaani kataji kadogo, mwingine atavaa taji kubwa, alafu anakaa karibu meza kuu, karibu na Yesu pale. Mwingine haeleweki yuko wapi. Jamani, hivi nilikuwa na lada inapiga. Akiangalia na Kenya. Kenya, namuona kule mbali Kenya. Yesu yuko hapa. Wewe utapiagira kikibusu tu. Mimi nikwambie, mtumikie Mungu. Kubali kufundishika. Leo kuna haya maisha, kesho hatuna tena. Kesho ni mbinguni. Tutaendaje? Leo anataka kukufundisha kwa habari ya utumishi. Leo nataka kukufundisha kwa habari ya kumtumikia Mungu. Leo nataka kukufundisha kwa ajili ya kumpenda jirani yako. Leo nataka kukufundisha kwa habari ya uzuri wa Yesu na uweza wake. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Hizi ndani ya Yesu kuna utajiri, kuna heshima, kuna mume, kuna mke, kuna mali. Ndani ya Yesu kila kitu tunapata. Nani amekwambia ndani ya Yesu hakuna kitu? Mimi nimpata mume ndani ya Yesu. Sura yangu ilikuwa mbovu, lakini nilipata mume. Kwani nilikuwa na sifa za kupata mume? Nilikuwa sina. Familia yangu walikuwa wanazaa wote nje. Baba, dada zangu, baba. Nikuzaa nje alafu ndo anakuja kuolewa.
Heshima. Na niliolewa binti mzuri. Niliolewa binti bikira. Nyinyi mnaacha mizigo inakaguliwaga ovyo ovyo tu. Sisi mizi amekagua, mizi amekagua, nani amekagua, vusha mzigo. Custom inaenda, boda, boda, mwingine inakuwa ni gumu. Lazima mnapambana, lazima mvushe, lazima muende custom. Na vijana wa leo ili waende, ili waoane, lazima wavushe mizigo iende boda. Yaani bila kuvusha mzigo kwenda Kenya, haowi. Dhambi inavyonuka. Alafu ukiwakuta pale mbele. Unasema si nimemkuta huyu kijana mtakatifu huyu, binti si ndio huyu, kumbe hamna kitu. Nini? Msichelewe kwenye hayo mambo. Simameni na Mungu, mtumikieni Mungu. Ndoa njema inapatikana kwa Yesu. Hata kama uwe mbaya, kama ututu, ututu, bado ututu wanazaa. Bado kwa Kristo watu wanaolewa. Sura ngumu, nasema hivi huyu kijana alipoteaje? Alimuonaje huyu? Kumbe Roho Mtakatifu alimuona. Akimwangalia namna anasema Mungu nisaidie, nipe neema tu. Kuna huyu binti simuelewi. Roho Mtakatifu akanamsemesha, anamuonyesha, ndiye amevaa shela alafu anaingia ukumbini naye. Akiamka tu anafanya mkono wangu nilimshika yule binti. Hapana, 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 haiwezekani, haiwezekani. Ngoja niende kanisani leo. Anakuta yule binti karibu kaka. Roho Mtakatifu anamfinyanga hivyo hivyo. Inabidi achukue hivyo hivyo kwa sababu hatukustahili, lakini Yesu ametustahilisha. Haujastahili kufika hapo ulipofika, ni Yesu amekustahilisha. Uzuri ulio nao leo ni Yesu amekutengeneza. Ukiangalia wenzi uliotoka nao, meno hawana, wamezeeka mpaka unasema fulani amezeeka. Kwa sababu gani? Ya dhambi. Kapigwa, kafumaniwa, maisha magumu. Wewe unalia maisha magumu, lakini mwenzio akilia maisha magumu, magumu kweli. Juu jana nimesikiliza kwenye mkutano unaoendelea hapa Biafra, dada, unajua dada, unajua dada mzuri, unajua dada, tunapozungumza mzuri, unajua mzuri. Alafu akasema mimi nataka kuzungumza ukweli, mimi nataka kuongea ukweli, nimechoka na hii dhambi, dhambi hii nimeichoka. Ehe, Ezekiel anamwambia, ehe, dhambi gani umechoka? Amesema nimefanya masturbation kwa mwaka wa 20 sasa. Lakini ukimwangalia sio wa kuhangaika hivyo, sio wa kusema anaweza kakosa watu, lakini miaka 20, na ni binti mdogo, naona yuko kwenye 30 hapa, na sidhani kama amefika, lakini miaka 20 naona yuko kwenye 40, maana 20 na umri wake labda kwenye 35. Alianza akiwa mdogo, anafanya masturbation. Dada mweupe, unajua kaumbika, miaka 20. Akasema nimeamua, naomba roho wako wa uinjilisti ili nijitoe niwaambie watu kweli. Tunateseka vijana, wanateseka wamama, naomba mimi nifanye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama, kama sio wewe, wapo wamama wenzio. Kuna mahali mimi nimeenda, hai hizi masaji, amekaa amelala namna hii, kabinti kalembo kamevaa nguo ya ajabu, coming up, coming up. Kijana akiangalia namna hii anasikia coming up, coming up. Geuka hivi, kijana anageuka, amemkanda kanda mwili wote. Sasa kuna akina mama ambao waume zao wanaumwa visukari, wamejikuta wanakwenda kule, wale wadada wanakamilisha hizo kazi, wanakamilisha hizo kazi. Kama we hauko hapa, kuna ndugu zako wanakwenda kule, wanakamilishiwa hizo kazi. Dunia tulio nayo, wamefundishwa na wakafundishika, na hiyo roho inatembea inafundisha watoto wenu mashuleni, wengine ni walimu, wengine ni manesi, wanafundishwa. Hamjawahi kusikia daktari amebaka mgonjwa? Hamjasikia hizo taarifa? Daktari amebaka mgonjwa. Dunia inakwenda kasi. Jifunze maneno ya Mungu, jifunze jinsi Mungu alivyo.
Namna Mungu anaweza kukupigania na kutetea itakusaidia, itakupeleka viwango vingine. Achana na kiburi, achana na ufahamu ulio nao, achana na uelewa ulio nao. Tunaposema njoo tumwabudu Mungu, njoo muabudu Mungu. Tunaposema njoo muombe Mungu, njoo muombe Mungu. Nataka nikwambie roho ya mauti imemwagwa kuliko vile unadhani. Roho ya mauti. Mimi nikwambie tu Tanzania, roho ya mauti imemwagwa. Hutaki kuomba, hutaki kufunga, hutaki kulia kwa ajili ya watoto wako, hutaki. Na kuna roho ya mauti. Nazungumza kama kuhani. Nimeona hiyo vita nikipigana nayo sana. Roho ya mauti imemwagwa. Tukisema mje kuomba mtaki. Watoto wenu mnawaondoa wanaenda mashuleni. Inaweza ikawa mauti miaka 5 ijayo utashangaa mtoto wako ana ukimwi. Kaupata wapi? Mimi sijui. Mauti tu ya kufa hivi kienyeji, mtu amekufa pap. Hivyo ipo, imemwagwa. Tunashindana kwenye ulimwengu wa roho. Wamama mtaki kuomba. Biblia inasema ni wapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Lakini leo hatuna wanawake wanaojua kuomboleza. Tuna wanawake wa ajabu wanaojua kaa umbea na kutukanana. Ndio shetani amekupatia hicho kibarua. Mimi nikwambie, jifunze kuomba. Jifunze kuwafundisha watoto wako mema. Jifunze kuachilia jambo la baraka kwa watoto wako. Jifunze kuwaonya watoto wako. Mimi ninakuonya kama kanisa, achana na hizo tabia. Njoo tumwabudu Mungu wako. Uwe mtu wa ibada, mpende Mungu, njoo ulisikie neno la Mungu. Jifunze mambo mengi, ujitoe kama sadaka ili umwabudu Mungu. Pamoja na maisha yako, ipo siku yatapita. Yakipita, historia yako imepita. Hatutakuwa na msaada tena. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu nimemsaidia?